Kabisa.
Yeah.
Na pande mwingine thermostat failure.
Thermostat. Sasa thermostat ni kakifaa kadogo sana. Thermostat, eh? Lakini kana play part kubwa sana actually. Yaani na thermostat ikifeli kwenye gari, gari haiendi popote. Umeona? As small as it is. Thermostat inachofanya ni kwamba inakuwa ina regulate coolant flow kwenye engine na kwenye radiator. Sawa? Kwa hiyo inakuwa ina sense kwamba okay, sasa hivi labda engine imeshapata moto sana, that means natakiwa nifungue nifungue hizi hose, maji ambayo yalikuwa kwenye radiator yaingie kwenye engine yakacool engine, na yale ambayo yalikuwa kwenye engine yatoke yaende kwenye radiator yakafine yakapozwe. Kwa hiyo yenyewe yuko pale kama kiranja kuregulate engine ikipata moto, anaruhusu coolant iingie nyingine i cool down ile ambayo imepata moto iende ikawe cooled kwenye radiator. Sasa thermostat, ukitaka kujua kama thermostat imekufa kwenye gari yako ni issue ndogo sana. Wala hata haitokuchukua dakika 2. Sawa? Washa gari yako asubuhi, kama ni asubuhi muda wote, sawa? Washa gari yako, fungua bonnet. Sawa? Nenda kaweke mkono kwenye radiator. Ukiona radiator yako, radiator ile, sawa, inaanza kupata moto baada ya dakika kama moja hivi au mbili, umewasha gari yako. Kwanza tu kama inaanza kupata moto, ujue thermostat iko fresh. Ila baada ya dakika moja au mbili umeweka mkono kwenye radiator, bado unaona radiator ni ya baridi, haina moto yote, thermostat imekufa. So you just better go change it. It's so easy.
Sio kifaa kikubwa lakini
Yeah, exactly. Thermostat yenyewe ndio hapo. Yeah. Ni kakifaa kadogo sana, hata dola, yaani kwenye dola 60.
nauzika
Mtu ananunua. Kwa hiyo it's not a big of an issue, lakini still mtu unaweza kufanya hivyo ukafanya diagnose ukajua gari yako ina shida gani.
sana.